Eh? Unajifanya mkubwa? Eh?
Ndio.
Haya, sogea hapa mkubwa. Sogea. Wewe si mkubwa, njoo hapa. Mwacha cheti mwenyewe, kuna kumshika. This way, unajiita mkubwa. Njoo hapa haraka. Wewe una sogea hapa, unasemaje? Una amri ya kunijibu wewe utoke. Unayo amri? Umeitoa wapi? Na kuuliza umetoa wapi hiyo kauli umeitoa wapi? Eh? Wewe nani? Wewe nani?
Mimi ni Makata.
Wewe ni makata.
Ndio.
Wewe ni wangapi kwa shetani?
Mimi ndo wa kwanza.
Wewe ndio wa kwanza.
Ndio.
Una cheo gani? Wewe unakaa wapi? Angani au unakaa wapi?
Unajua kwamba kuna majini aina nne.
Kuna majina aina nne. Ni moja.
Aina nne, nyingine ya wachawi, nyingine ya baharini, nyingine ya mtini.
Nyingine ya uchawi. Nyingine ya baharini. Nyingine ya mtini.
Ukipita mengine yanakaa kwenye makaburi.
Makaburi.
Uyajue ndo hayo.
Anza moja na yako manne. Mengine ya wapi? Zungumza. Makata kwa jina la Yesu Kristo, ongea. Mengine ya wapi? Anza upya kuongea.
Majini yako tabaka nne.
Tabaka nne.
Ya kwanza inakaa baharini, ndo moto.
Ndo moto.
Ya pili ya wachawi ndo feti.
Inakaa wapi? Ina fight.
Yenyewe inakaa kwenye hadi wengine wanakaa nao ndani hadi ndani.
Kwenye miji yao.
Kwenye miji yao.
Wengine
wanachakalisha kwenye mamiembe au kwenye mti au kwenye mamkaratusi.
Kwenye mamkaratusi.
Ndo hayo hayo majini ya wachawi.
Ya wachawi. Mengine. Mengine wewe.
Mengine hata ukienda tu kwenye majaruba yanaweza yakakupata.
Kwenye majaruba.
Ndo hayo hayo ndo ya wachawi yanayotembezwa.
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 Mengine
ukiviringishwa na upepo ujue kwamba yanakufuatilia. Ndo hayo wanaitwa majini ya wachawi, majini mapepo.
No, Majini mapepo.
Ndio.
Mengine
Ni hayo hayo manne.
Nane manne.
Ndio.
Wewe unakaa sehemu gani katika hayo manne?
Mimi nakaa ndani nyumbani kwa shangazi yake huyu mtu.
Kwa hiyo ni jini la uchawi.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchawi mkubwa.
Ndio. Mimi ndo natumwa, ananituma. Sile tulitoka, lakini ulijue hilo. Tulitoka, tulipotoka mtu wetu akatutuma tena yule shangazi yake.
Akatutuma tena.
Akatutuma.
Wewe unatumwa na Wewe pepo, nyamaza.
Upepo.
Wewe unatumwa na shetani. Acha nipande. Shetani amekupa kazi gani? Sasa kuongea. Amekupa jukumu gani babako shetani? Toba sisi. Acha kuniambia vile shangazi. Shangazi yumo mpesa. Sema yeye hajui. Shangazi yeye ni nyama yenu.
Ndio amekupa yeye mwenyewe badala amebaki naongea.
Shetani amekupa jukumu gani wewe?
Kumua huyu binti, huyu mama.
Kumua huyu mwanamke. Amekosea nini?
Tumpeleke. Hana kosa lolote.
Unampeleka wapi?
Ameambia mjukuu wake, tukamnyakua, tukampeleka.
Wapi?
Ghafla tu mtoto alikufa.
Mjukuu wake Mlimpeleka wapi?
Ndio sisi. Tulimpeleka kwa shangazi yake, na yule yule mtoto anamtaka bibi yake.
Bibi yake yuko wapi?
Bibi yake huyu.
Anamtaka yule mtoto.
Si ndio tumetumwa sasa tumpelekee sasa
Na bibi mpeleke.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto anasema nileteni bibi.
Bibi alikuwa anampenda sana sana
Hao walikuwa wanapendana. Kwa na bibi imekuja kumchukua.
Na bibi tunataka kumchukua, tuna siku tunamuita huko.
Sogea hapa. Wewe, sogea hapa tuongee. Ninyi wakubwa sana. Sogea huko, tunakuja kumchukua na bibi mtu. Wewe, jifuate, jifuate. Nasemaje? Chini, jifuate. Mdogo humsujudia mkubwa. Sogea hapa. Tuongee sasa. Wewe si mkubwa. Kwa na huyu nataka mumchukue na yeye.
Ndio.
Mtaka mumchukueje?
Tulitaka tumchukue kwa kumnyonga, sisi ni makata.
Ninyi ni makata.
Ndio.
Kwa mnakata.
Tunakata yeye.
Kwa nataka mtengenezee kifo gani?
Moyo wake kwenda mbio, kupata pressure.
Mtu wetu.
Mnampeleka mtu wenu.
Ndio.
Mnampeleka wapi sasa?
Huko huko kwa shangazi yake huko alipo.
Shangazi yake si yuko wapi?
Yuko Msasi.
Yuko Msasi.
Misasi.
Misasi.
Ndio.
Gamboshi yenu kubwa kabisa iko wapi hapa Tanzania?
Gamboshi yetu iko Busongo.
Kubwa. Busongo iko wapi?
Busongo huko inaitwa sijui ni wapi hapo Shinyanga.
Iko Shinyanga Busongo.
Ndio.
Panda Kichiza. Ndio hapo.
Hapo hapo tu Busongo, ukiingia Busongo kwenye mamlima yale katikati hapa kuna kipindi ilipatikana kiganja cha watoto.
Busongo. Kiganja cha watoto.
Cha watoto ndio tunawachukua tunawaficha huko.
Kile kiganja mlifanyaje mpaka mkakisahau juu au mlikiweka makusudi?
Walima tulikiweka na sisi tujulikane kwamba sisi ndio wenyewe, kumbe ndio tunapatikana.
Kwamba ninyi ndio wenyewe.
Ndio.
Mlete taharuki eneo hilo.
Sasa hivi baba, tukuombe kwa kukuomba, shangazi tulipotoka tukaenda tukamwambia kwamba kuna mchungaji mmoja huko anatufukuza kinamna.
Mnaniomba. Atufukuza kinamna.
Sasa ametutuma mara ya mwisho. Amesema mimi kama mimi.
Wewe jini.
Mimi kama mimi.
Wewe nani?
Shangazi tu aliongea hivyo, mimi jini makata.
Wewe alisemaje?
Alisema mimi nimekutuma mara ya mwisho, akishinda ndo huyo mtoto tunamwacha.
Akishinda nani sasa?
Akishinda kukumwombea huyo mwanamke, basi imekuwa siku ya mwisho na siku ya mwisho kabisa.
Kwa umekuja kupigana.
Hatupigani. Sisi tunaomba na tunaongea na jinsi tulivyo.
Sasa ameambiwa akishinda anashinda nani sasa? Mchungaji.
Mchungaji mwenyewe akishinda tunashindwa.
Kwa mchungaji kushinda kwake maana yake nini? Kutoka.
Tunatoka, tukitoka tu mchungaji ndo anashinda.
Ndio mchungaji ameshinda. Kwani anakutoa mchungaji na kutoa Yesu.
Sisi hatuwezi tukaelewa hilo, unaelewa nini?
Leo namjua anayekutoa. Vita vyetu si damu na nyama.
Hatuwezi.
Roho kwa roho, spirit by spirit. Leo unanyoka. Waite wakubwa wako waje kukusaidia labda. Wako wakubwa. Waite, jikusanyeni, nikupe muda. Yes. Waite unaona watakusaidia. Mkubwa wenu wa gambo shie kubwa Tanzania nzima. Koro hiyo. Mwani mwite. Fanya mavitore yenu mnavyofanya. Anza kumuita. Fanya mavitore yako. Nyanyua juu mavitore muite. Fanya alama zenu za kichawi. Mnaipelekaje kichawi? Anza kumuita. Ita sasa.
Sisi tunaenda huko bado, usituharakishe jamani.
Aha. Naogopa muda.
Tembea kila mahali, anga zote za kichawi, nguvu zote, njoo na kuita mchawi wa kifaa.
Uchawi wa nini? Wa kifaa. Wa kifaya. Umekuja huo uchawi. Au bado uendelee? Endelea mpaka utosheke.
Hamna, amesema anaungua moto, hawezi kufika humu.
Hawezi kufika.
Hawezi kufika humu jamani, anaungua moto.
Sasa wewe mbona umefika sasa?
Si mimi yani, hata mimi nimeshindwa tu kufika humu.
Mbona umeupo sasa?
Nitaka tu nikomee nje, akitoka tu mtu tunamkaba. Sasa hivi sijui kwa kuwaje ndo mpaka nikafika humu.
Sasa umekamatwa leo.
Nimekamatwa kwa kweli, nimekamatika.
Si ulikuwa unasema mkubwa?
Mkubwa wangu umekomea hapo hapo chini kuanzia leo.
Chini kwa leo.
Haki ya wachawi.
Haki ya wachawi. Sio haki ya Yesu.
Hakuna haki ya wachawi, nakomea leo.
Haki ya wachawi. Sasa unasema ulikuwa unamuita, ulikuwa unamuita wapi?
Si nilikuwa namuita aje?
Huyu mwanamke huwa mnamuitaje?
Tunamuita.
Anaongea na watu, mkifanya watu.
Anaongea na watu, anaota ndoto, yuko na watu wengi.
Wale watu wamevaaje?
Ndio watu tunamuita hivyo hivyo, watu tu.
Kwa hiyo ninyi ndio mnajigeuza kuwa kama watu.
Ndio.
Mko wangapi mnaomuita huyu? Majini wangapi?
1, 2, Nianze kabisa majina: Makata, Zainabu, Lashma, Abd.
Anza majina kabisa. Makata, Zainabu, Rashma, Abraham.
Ndiyo,
Kwa anayefanya kazi ya kumuita kati yenu ninyi wanne ni nani?
ni Makata mwenyewe, mimi hapa.
Ndio jini kubwa.
Ndiyo, ni ngangari, ni mwenye haa.
Mwenye haa, wewe ndio ngangari.
Ndiyo.
Sasa kama wewe mnamuita hivi wewe
Tunamuita sisi, tulitumwa.
sasa sawa, mnamuita msalimie, mnamuita mmuone hivi wewe.
Tunamuita, angekubali kutoka hata usiku, angepotea tu kwa hali ya kutatanisha.
Kwa hiyo huwa anasikia sauti mnamuita wakati wa usiku.
Amna, anasikia kama anaongea na watu.
Kwenye ndoto anaona watu, kumbe ni ninyi.
Ndiyo, anaona watu wanakaa, wanaongea, wanaimba kilingi, yuko na yeye wangapi?
Kilingi ndo nini?
Watano.
Yeye ni watano. Cheka kidogo.
Mambo kwa wanani? Kwa wachawi. We mchungaji ni kiboko cha wachawi,
Mimi kiboko cha wachawi.
yaani unatusambaratisha, sio siri. Huko huko kwa shangazi tena anasema kwamba tukirudi, kama tukirudi tena gamboshi ya nani inaungua moto kwa ajili yako wewe mwenyewe, unajitokeza.
Nawasambaratisha. Najitokeza mimi.
Unajitokeza kibaya sana huko, tutaungua.
Najitokeza kwenye kampo cha Shinyanga.
Tunaomba utusamee.
Niwasamehe.
Lakini tutoke tu kwa mtoto wako, si una
Mwache.
eti Makata ni Makata gani sasa wa kuzidiwa mambo yote?
Kuzijua mambo gani yote. Konga sasa, wewe ni shosti leo. Konga. Konga tano.
Tutaungua jamani, tukonge wapi? Tuungue moto ndo furaha yenu eti?
Sasa nikwambie,
Sasa tukisimama majini ndo furaha yenu eti?
mnapopigwa
Tunapopigwa ndo mnashangilia eti?
kilio chenu sisi sherehe, kifo chenu sisi harusi.
Na sie sherehe yetu ni kukamata watu wakianza kulia tunashangilia. Hao ndo wachawi, hao ndo wakina mama wakina wachawi.
Hao ndio wachawi. Sasa mbona unalia?
Si mnatuchoma moto.
Nani anakuchoma sasa?
Sasa mimi ngoja nisogee huku jamani, mtatuunguza.
Wewe sogea. Sogea. Rudi ulipokuwa. Rudi ulipokuwa nasema. Nasemaje? Piga hatua mbele. Piga hatua. Unamjua mkuu wa dunia nzima? Unamjua? Unamjua kiboko ya wachawi? Ni Yesu Kristo, sio mchungaji. Acha uongo. Ni Yesu Kristo. Huyo ndiye anawatokea huko Shinyanga, sio yeye, sio huyu Mwanakengera. Mwanakengera anagonga usingizi. Kwa hiyo kama ni vita, fanya na Yesu. Umeelewa? Umeelewa?
Ndiyo,
Kwa sababu hapa anakubobocha, anakutiwa yeye Yesu Kristo. Anakugonga, anatukuzwa Yesu Kristo. Unaonaje?
eti anatugonga, anamtukuza Yesu Kristo. Ndiyo mambo yenyewe, na sio wakati tunasema hivyo hivyo huko.
Mnasemaje?
Tunasema wagonge watu wetu walete huku, ndio mambo ya wachawi.
Mwagonge. Ndio mambo ya wachawi. Sasa leo Yesu sasa nimwambia uwe. Usirudi huko. Leo unapelekwa kuzimu. Unapelekwa wapi? Huendi kwenye kamboshi. Ninayo amri ya kuagiza malaika wakakupeleka. Mwenye funguo za kuzimu ni Yesu Kristo. Mwa ngapi humo?
Yaani nimebaki mimi mwenyewe tu ngangari.
Nganga, mbona sanalia kama ni nganga?
Si ndio unatuchoma moto mpaka gamboshi yetu jameni, tutaishi wapi jameni?
Hiyo kamboshi yenu, hiyo kamboshi yenu imechoma mara ngapi?
Dunia hii mnatupoteza. Sasa hivi watu wamesambarisia kwenye mamiji ya watu, njue hilo, na wanakula na watu kwenye mamiji ya watu.
Mnatoa
Sasa gamboshi kisha sambaratika, na ulijue kwamba kila mji unaenea watu wakula nao.
Sasa na Yesu akawafuata huko kanawatoa. Sasa kama amewasambaratisha, atashinda kuwatoa kwenye miji na wengine anawarudisha live duniani. Unasemaje?
Hapo sawa, ndio maana gambo yetu imesambaratika kwa sababu hiyo.
Mgongo ardhini. Yesu anaisambaratisha.
Yesu sijui ni nani, si na sisi tunasema makua kichawi.
Ni mkuu wa wachawi. Aya, ardhini. Toka chini ya ardhi ili Yesu atukuzwe. Hutaki, anakunyonga ardhini. Wanakutazama leo watu wote kwamba Yesu ndio juu yenu nyinyi nyote. Acha kudanganya, unasema mchungaji, mchungaji wapi? Ardhini. Kamwambie baba yenu shetani kwamba Yesu amegoma. Toka haraka, toka! Sipazenda. Waka moto, piga moto, shika moto, piga moto, shika moto, piga moto, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo. Gambo linakufa. Gambo linakufa. Raka moto wa Kristo. Mapigo makali moto. Changanyikiwa, chomoka. Kauka na mtoke. Kuzimu. Kwa amri ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Thank you Lord. Amen. Simama mwanamke, umeshaenda kwa shetani. Njoo binti yangu. Wewe ulikwepa vipi? Nenda kakae. Tayari ameshaenda huyo. Sogea. Wewe. Sogea hapa wewe. Wewe. Tondokoso. Tondokoso na majini. Unajifanya wewe mchawi. Wacha kuntare wimwe. Semzina bayanda. Asi. Kama sema. Ardhini. Nenda. Toka. Zenda. Chini ondoka. You are back on the floor. Piga watu chumba giza. Shota watu mzima. Powers. Mapigo makali ya moto. Mateso. Mateso. Mapigo. Mateso. Mapigo. Mateso. Mapigo. Mateso. Mapigo ya jina la Yesu Kristo. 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 Nisaidie. Nitanage. Nitanage kwa preje. Nitanage wiza. Wiza bilinje. Safari. Safari. Kauka kwenye moto wa Kristo. Fumba kinywa mtoke. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Amen. Simama binti. Sio miungu ya baba yako. Njoo. Wewe. Simama bwana. Kuna pepo Mungu. Nadhani kuna mtu bado imo pepo. Wewe. Kama moto. Piga moto, pepo pofu. Acha macho yake. Acha macho. Kamata moto. Waka moto. Piga moto. Shota moto. Popote ulipoficha nguvu zako, Yesu anaziondoa. Yesu anazinguza moto. Aliyekufa msalabani kwa ajili ya mwanamke anamfungua. Ardhini ondoke. Mgongo ardhini. Mgongo ardhini. Toka. Potea. Chini ondoke. Nasemaje? You are back on the floor. Chini ardhini ondoke. Piga moto wachafu. Mapigo moto. Mateso. Mapigo. Mateso moto. Mapigo makali moto. Kila kambi inakuwa moto. Kila kambi inakatwa. Achia macho yake. Achia macho. Achia macho. Alafu ukiwa unaumwa usiogope. Huyu haoni. Anaona kama pale. Toka haraka. Toka. Toka haraka. Mateso. Mapigo makali ya jina la Yesu Kristo. Fire of your body.
Catch fire. Kamata moto. Kamata moto. Toka haraka. Toka. Acha macho yako. Acha macho wewe. Nipoteza muda. Kweli. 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 Bye bye. Bye bye. Toka haraka. Katika jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yesu Kristo ameumba mbingu na nchi siku sita, ya saba ni pumziko. Katika jina la Yesu Kristo. Saba, mwanamke uko huru. Thank you Lord. Amen. Simama, njoo binti yangu. Come out, devil. Please. Miungu yote ya kichawi, ya kiganga, ya kigendo, ya kina Marundi, kina Dhuruguma, jina la Yesu ni moja, ni kuadhabisha mashetani wote kwa amri ya jina la Yesu Kristo. Funguka binti, piga moto mizimu yote, piga moto pepo ganga, piga moto pepo chawi, piga moto pepo mizimu. Yesu akukemee ewe shetani. Funguka binti, in Jesus name. Amen. Unaitwa nani kijana? Sogea hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Michael Mlimba.
Emmanuel Michael.
Mlimbwe.
Ulikuwa unasikia shida gani kwenye mwili?
Nilikuwa nasikia kichwa katikati kinagonga Kwenye utosi, lakini pia mguu wa kulia ulikuwa unapekecha mpaka kwenye mapaja.
Kwenye utosi wa kichwa. Pole. Huu wa kulia ulikuwa unapekecha kwenye mfupa.
Wa kulia unapekecha kwa ndani mpaka kwenye nani, kwenye zile kucha.
Ulishawahi kuoga dawa siku za nyuma za kiganga? Maana nasikia dawa zinanuka.
Ni miaka mingi imepita mtumishi, toka mwaka 2009.
Ulioga? Ndio, zinakusumbua hizo dawa. Hapa zimenuka kama vile ndo unazitengeneza. Wewe. Kama sio pigwa, shona moto, polisi, kitabu chake. Safari, acha mguu wake, you devil. Piga moto, pigwa, shona moto, piga moto chama chake. Safari, acha mguu wake, acha mguu wake. Anasema mguu wa kulia ndio huo ambao unakanyaga. Haya, safari, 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 mgongo ardhini, mgongo chini, mwondoke. Pigwa, shona moto, piga moto, pigwa, chini, mwondoke. Safari, jipeleke mwenyewe ardhini. Mwachie mtu. Mwachie kijana, sogeza na nipeleka mbali. Wewe, wewe, safari, mateso, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo makali. Ardhini, muondoke. Chini ardhi. Chini ardhi. Safari. Kwa heri. Safari. Kwa heri. Ardhini. Come out. Kwa jina la Yesu Kristo. Piga moto. Yaani huyu bila kufunguliwa, hapo anaenda kuchanganyikiwa. Come out, devil. Chama chake. Ardhini. Ardhini. Mgongo ardhini. Mgongo chini ardhini. Chini ardhini, devil. Safari. Pigwa shote moto. Piga moto chake. Piga moto chumba giza. Piga moto ndani sana. Pigwa, piga moto. Piga moto. Pigwa, pigwa, shote moto. Safari. Bye bye. Bye bye. Kila agano vunjika kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila kamba inakatwa kwa moto wa Kristo. Kila agano vunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kamba inakatwa kwa moto wa Kristo. Pigwa ardhini, ondoke. Ardhini, ondoke. Pigwa shote moto. Safari. Safari. Kweli. Kweli. Shika huku na ukweli. Pesa. Pigwa shote moto wa Kristo. Safari. Safari. Piga moto chumba giza. Piga moto wachafu. Piga moto mbele shetani. Shote moto. Awe huru. Awe huru. Awe huru. Awe huru. Kwa heri. Ardhi.
Kazini, ondoka. Funguka. In Jesus name. Tazama ugonjwa. Tazama huo mguu wewe. Mwambie jichunguze huyo. Wewe choginga. Wewe. Kwa heri. Kwa heri. Alikuwa hawezi ongea naye vizuri huyo kijana. Alikuwa hawezi kufanya nini? Hawezi. Safari, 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 safari. Huyo asiondoke. Bado hajafunguliwa. Kama piga watu chumba, chukua nguo yako. Ni nani? Jifunge mwana, jifunge. Jifunge, jifunge binti yangu. Kama unaombewa njoo huko. Njoo mtoto. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Jifunge asiondoke huyu. Funguka kwa damu ya mwana kondoo. Pale kichwa chako. Pigwa shote moto wa Kristo. Sogea hapa binti yangu. Hakikisha mwanangu njia zako zinabadilika, sawa? Umeelewa mwanangu? Ili kwamba maisha yako yawe mazuri. Nilikwambia kubadilika sio tu kumwacha babu. Wanaume wote vijana, achana nao, vinginevyo utateseka binti yako. Mwisho utaona kama vile hapa wanafanya maigizo, hakuna uponyaji. Awe kijana miaka 8 unafanyia ukahaba, kata mawasiliano mara moja. Awe babu, kata mawasiliano. Sasa wewe una hofu ya maisha kwamba utaishije? Kwani wote hao wana wanaume ambao wanaishi, wengine hawana, wana maisha mazuri. Wewe bado binti, ukijitunza ndio utaolewa. Kuolewa na mwanaume ambaye bado kwa shetani, ndio wanaopigwa mpaka mnataka kufa. Come out devil. Pigwa shote moto. Funguka au wewe. In Jesus name. Funguka binti yangu. Pale kwa chako. Piga watu au in Jesus. Jigulo, nisale. Simama njoo. Umetoka Shinyanga.
Natokea Mwanza.
Mwanza. Wewe ni Nyantuzu.
Hamna.
Eh?
Msukuma tu wa Mwanza.
Msukuma Mwanza wewe una sura ya Kinyantuzu wewe. Na hizo chale nyingi hizo kifuani. Ilikuwaje mama? Ndio ugonjwa.
Na ugonjwa.
Kwa hizo chale kwamba upone sasa. Eh? Pigwa shote moto Kristo. Ndio tenesa lako nyama ng'ombe. Sasa mtokea Mwanza sema.
Mwanangu.
Mwanangu. Ndio umekuja na yule mzee. Ni mume wako. Okay. Ukitaka upone, umeelewa mama? Hakikisha mambo yote ya kiganga unayatoa.
Sawa.
Kama una watoto waambie wayachukue waje nayo ili kwamba uipate faida, urudi umepona.
Sawa.
Vinginevyo tutaomba, unajisikia kama umepona, alafu tena ugonjwa unafanya nini?
Narudi.
Unarudi. Sasa hatutaki iwe hivyo, si ni kweli? Au unataka iwe hivyo, wewe unarudi ugonjwa, uende kabisa ugonjwa.
Hapana. Uende kabisa.
Kama tutapona, pigwa shote moto, please, mateso, mapigo makali. Hiyo ni gambo ya mwanangu. Sasa inakufa, inakutana na mkufunzi wa wakufunzi, mwalimu wa walimu, Mungu wa miungu, Yesu Kristo. Kwa heri tondogoso wa majini ninyi. Safari machafu. Huyu mzee kuna kifungo kili ni wa kusaidia. Toka nako, toka nako, toka kwa giza. Kama tutapona.
Giza. Paralyze mzima. Shota moto. Yesu akukemee ewe shetani. Pigwa shota moto wa Kristo. Mapigo makali ya jina la Kristo. Kila kambi inawaka moto. Kila kambi inawaka moto. Kwa amri ya jina la Yesu Kristo. Kila kambi inakatwa kama moto wa Kristo. Mzee, mbona umeshika hivyo? Kichwa kinauma.
Kichwa kilikuwa kinauma sana, yaani nilikuwa nataka na kuanguka kifafa.
Kilikuwa kinauma. Pole baba, pole, pole, pole. Usiogope, kiachie. Usiwasi. Ili mradi ufuate ninachokufundisha, hautauma kichwa. Kichwa ni mapepo. Come out devil. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka. Yesu akukemee. Huyu mzee wa huru kwa amri ya jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Amen. Pokea uponyaji. Come out devil. Pigwa shota moto. Hebu msifanye mzee. Mshike, mshike. Nini? Ndio alikuwa anawafundisha wanaoyaabudu ndio wanaowatesa. Unamwona? Unamwona kule kumkamata chini kama atakukemea. Come out devil. Paralyze mzima. Pigwa shota moto Kristo. Mateso, mapigo makali ya jina la Yesu Kristo. Amepoza naye. Wewe kikuruzuru kama huko. Nyamaza kila mtoto mzee. In Jesus. Amen. Simama mzee. Simama, Yesu amekufungua. Kwa jina la Yesu Kristo uwe huru. Amen. Simama. Yesu ni Mungu. Waleta upanga. Njoo kijana wangu. Wewe bila kufunguliwa, yaani ungeendelea kusali kwenye dini, kufanikiwa hamna.
Ni kweli mtumishi, mimi ni kuna matatizo ambayo yalinizonga muda mrefu. Nilipokea kwenye kanisa la Ukombozi Geita chini ya mchungaji Imani baba yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa huku kwa sasa ni takriban miaka 2, lakini pia nilikuwa mtumishi ndani ya madhabahu ya Ukombozi, nilikuwa mwalimu wa
Una miaka 2. Ndio. Basi utazungumza, bado utakuwepo.
ni bado nipo.
Funguka. Utazungumza mambo mengi sana. Piga watu wachafu. Pigwa, hata ndoa ni shida, ataongea. Piga watu wachafu. Pigwa shota moto. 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 Mapigo, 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 mapigo. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Bye bye. Safari. President. Kusini. Yesu akukemee. You are free. Simama kijana. Tazungumza. Nenda kae. Come out now. Pigwa shota moto. Paralyze mzima. Piga watu chupa.
Jina la Yesu Kristo, binti, umwabudu Yesu, acha ukahaba. Amen. Simama. Simama mzee. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hawa sasa ndio ulikuwa unanielezea baba. Taombea tena kesho. Simama mzee. Mtazungumza. Mguu upi ulikuwa unakusumbua?
Nilikuwa nasumbuka na miguu yote yote na mkono huu na huu umekuwa mdogo mdogo,
Yote na mkono umekuwa mwembamba.
mwembamba.
Pole basi, pole.
Na kichwa kilikuwa zinakuja harufu, mwili wote unaisha nguvu,
Mwili wote unaisha nguvu, unasikia harufu kama harufu ya nini?
Yaani sijui ni ya nini.
Ile harufu ambayo huielewi. Sawa. Tazama. Soka, pigwa shoti moto Kristo, mapigo makali ya moto, na kwa jina la Yesu kila kamba inakatwa. Pigwa shoti moto, kila kamba inakatwa kwa moto wa Kristo. Mwanamke, Yesu anakusamehe dhambi, usiabudu makaburi tena. Yesu anakufungua. Pigwa shoti moto na kuteswa wote, uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kuombea tena kwa jina la Yesu Kristo, uwe huru. Amen. Simama mama, majina uko na yabudu yameenda. Funguka, pokea kwa funguka kwa jina la Yesu. Pigwa shote moto. Mlimchukua yule baba wakati anakuja, mlimwona? Amemchukua. Piga moto roho. Shote moto Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Utazungumza nao mzaidi kama hawana pa kunani.